Wameuza mali yangu yote, nimetafuta na
Wacha kulia.
Shosho, acha kulia, bado we ni mgonjwa,
shida na shida,
Wacha kulia tafadhali.
pole.
nimetafuta mali yangu na shida,
Tafadhali wacha kulia.
Acha kulia, utakuwa mgonjwa tena.
lakini sitawasamehe hao watoto.
Basi wamesema. Guys, good evening and welcome to my YouTube channel Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa. And guys, today we are at JKIA Airport. Director, you can show them. Tuko JKIA na niko na wageni hapa. Ya, wameniita na nikasema I must come. Why not nikuje nisikie chenye wanatuambia hapa. So, niko na warembo hapa sasa.
Poa, poa sana.
Mambo? So guys, wameniita, mumeniita actually.
Yeah,
Na hamkuniambia kenye mmeniitia. So I'm here nisikie shida yenu ni gani, niwasaidiaje, ama mumeibiwa, ama shida ni gani? Mumeibiwa?
actually hatujaibiwa.
Mnataka niwasanitizie mabwana zenu wanatoka US ama ikoje? Na mbona unakaa kulia?
Rizy P, asante kwa kuja na watchingi video zako. You are my fan. Aki mama yetu alikufa kifo hatuwajui.
Eh.
Ndio maana tunataka utusaidie.
Wacha kulia, guy.
Oh, sis.
Wacha kulia. Wacha nikuwekee hii. Ayaya. Niki nani? Huyu ama wacha nikuwekee hata wewe. Itaingiana. Shida ilikuwa gani?
Mama yetu alienda ng'ambo kutibiwa. Venye alienda na our niece. Niece yetu ametupigia simu akatuambia alikufa. Sasa ndio tunataka utusaidie tufuatilie hiyo kifo.
Tusaidie tu haki. Tumeteseka,
Haieleweki.
Ala.
Yes.
Alikuwa mgonjwa gani?
Ilikuwa ugonjwa ya saratani.
Sasa mungetuita mapema tuwasaidie before nini?
Tulijua mambo yote itakuwa mzuri huko.
tulijua. Alafu tusaidie tu juu hatuna otherwise, tumekuwa na stress, hata tumekuona tukafurahi.
Tunataka kujua
Sasa niulize, hapa airport tunafanya nini? Mumeniita airport, si mungeniita tu huko nje.
Ni mwili.
Mwili iko huko so
Mwili iko hapa.
Anaitwa leo? Na si mungeniambia nikuje na daktari direct. Hayayaya.
Tusaidie tu, tunaomba.
Alikufa lini?
tusaidie tu.
Tunaambiwa wiki 2 zilizopita.
Sasa ndio tumekuja huku, ndio utusaidie tumchukue.
Hayaya. Sasa nyinyi ni masisters ama ni nini? Juu naona mnafanana.
Sisi ni watoto wake.
Okay. Na watu wengine wako wapi? Maybe juu hamwezi kuja kulaki nyinyi peke yenu.
Wako kwa gari wanakuja tu.
Okay. We? Sasa mimi nimekuja hapa guys kupiga introduction yangu ya furaha, kumbe mambo imeharibika. Manze.
Pole.
All will be well.
Acha kulia, kila kitu itakuwa sawa na tutajua. But sasa unajua nayo kitu mtu kama amekufa, ameshakufa. Hatuwezi msaidia.
Yeah.
But tunaweza wasaidia tujue kiini ni gani ama if it was a normal, because a lot of people wanapatanga problems, unapata wengine ugonjwa, mnadhani ugonjwa mnatibu ni ya hospitali, lakini unapata mtu amerogwa and all that.
Exactly.
Yeah.
Ni kweli.
But I'm sorry, lakini mngekuja mapema at least tungejua cha kufanya, lakini wacha tu tutaona venye itakuwa.
Sawa, tusaidie.
Akitusaidie, utakuwa umetusaidia sana.
Hiyo kitu imenishtua sana.
Utakuwa umetusaidia juu tukiangalia unaona ni mama yetu na sisi ndio tumebeba hiyo nini mzigo.
Mzigo.
Yeah, I understand.
Juu ni mama yetu.
Na kila kitu tu
Actually mzazi kupotea, ai,
Sure.
inauma. Hakuna kama mama.
kupoteza mzazi ni kitu ingine mbaya sana. Juu huwezi pata mtu kama huyo.
Ona.
Eri
Hawezi
Hakuna,
hata bwana
pata.
hakuna, hakuna.
akufe ama ni kitu ingine, lakini mzazi.
Unaona hata ile masaa tuko huku, tumekaa huku, as in tumeteseka, tusaidie tu, baridi, tumeacha hadi watoto.
Baridi,
Yaani niko airport baridi inapiga, lakini nasikia joto imenipiga because you guys mmeniambia story ingine funny. So mmesema mtoto wa brother yenu ndiye alikuwa ameenda na yeye.
Yeah, our niece.
Yeah, our niece.
Amegonjeka for how long?
Hajakaa sana lakini yeye alikuwa mgonjwa. Tunajua alikuwa mgonjwa. Lakini ni ile ugonjwa ya kukuja inaenda, ya kukuja inaenda. So sasa sisi tunataka tu tusaidie tu. Tujue venye tutamchukua, tutamtoa hapa. Alafu hiyo ingine tutajua.
Na tujue shida ni gani, kama hiyo ugonjwa ilikuwa normal ama kwa familia yenu kuna mtu amewahi gonjeka ugonjwa ya saratani, hiyo kansa?
Yeah. Si ndio?
Hakuna history kama hiyo.
Hakuna.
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 Ni vizuri unaona tukimchukua hapa tunataka tuende tujue hiyo ugonjwa sana sana imetoka wapi.
Tunataka tufuatilie.
Unajua mngekuwa mmeniambia mapema ningekuja na daktari direct, hata angemwambia hapa hivi.
Ilimshika.
Unajua akikuangalia tu mkono angeona akwambie mama yenu ako na shida fulani na fulani, but nashukuru mmeniita na tutajua.
Bado ni mapema tu. Fulani.
Sasa itabidi niwakalishe hapa kidogo and then wakifika tuende kesho ndio tukuje na daktari because saizi ni usiku wa manane, tujue vile itakuwa.
Sawa.
Okay.
Hizi pole kwa kuwauliza maswali mingi but I'm sorry. Lakini unajua kansa ni kitu inatibiwa na pesa mingi sana. Imekuwa aje mmetibu aje hii ugonjwa because it's very expensive, especially venye mmesema alikuwa US.
Mama yetu ako na pesa. Hata sisi hatukai shida. Sina tunavaa
Amkai nayo ni ukweli.
Ako na pesa, hatuwezi kudanganya.
kitenge.
Ako na pesa.
Mnakaa pesa, hiyo nayo ni ukweli.
Ukweli.
Lakini maanko zetu huko, wacha tu tukwambie ukweli, wametunyang'anya kila kitu.
Wametung'anyang'anya vitu. Mpaka maploti, magari makubwa, vitu mingi wamechukua na
Magari zote zimeuzwa, imagine.
Aya.
wakauza mpaka mashamba wamechukua ma title deed.
Kwa nini maanko na si hata mabrother zenu?
Maanko wameshachukua zote, hatuwezi tukakudanganya. Si unaona hatukai hata umaskini.
Walisema sisi
Amkai nayo mnakaa poa.
Mama yetu ako na doo.
Kweli.
Lakini sasa zote
Wamepeleka vitu za mama yenu? Kwa nini? Juu amesikia amekufa ama nini?
Obvious, unajua sasa hali ukiwa uko ushago uwanga zinagrabiwa, especially wakijua kama mama yenu wako na pesa na nyinyi labda wanaona sasa hawa watasaidika, sasa hawataki tusaidike, so wameshachukua zote,
Oh, wanaona maybe venye mama amepotea wanataka kuchukua instead nyinyi msaidike.
si ndio?
Hey.
Na sisi hata hatuna haja na hizo vitu zote.
But kama vitu ni za mama yenu, nyinyi watoto wake ndio mnafaa kurithi
Yeah.
Ukweli.
na si ma uncle. Kama mungekuwa hai, that's when ningesema at least nyinyi mtafanya nini?
Yeah.
Nyinyi uncle wachukue and all that.
Na maanti.
Nyinyi ndio mnaweza taka kugawia maanko ama mkatae. As long as you are still alive, nyinyi ni damu ya mama yenu ama ndugu zenu kama mabedha, kama huyo mwenye alikuwa na mtoto wake. Yeye anasema aje?
Nani sasa? Uncle.
Huyo brother yenu mwenye mtoto wake ako majuu, walienda na shosho.
Hata anatakanga kutusikiza. As long as ako, si ndio?
So wameshikana na mango.
As long as wameshachukua hizo vitu, sisi hata hatuwezi ongea.
We?
Tukiongea kitu
Hata wanasemanga watatuua.
Wanasema hivyo?
Hivyo.
Waezi waua.
Tunaona sasa wanaona mama sasa hayuko tena.
Thank God mumefika at the right time. Let me say the right time according na nyinyi, but sio mama. Si unaona mama ameshapotea. Mumefika the right time. Hakuna mtu anaweza wafanyia anything.
Yeah.
Msikuwe na stress.
Okay, asante.
Just be free.
Okay, yeah.
Sawa?
Okay.
Mkiniona hapa mjue mambo. Si mnaonanga vile tunafanya kazi?
Ni kweli.
Mkiniona mjue mambo itakuwa sawa kabisa. Acheni kulia. Kila kitu itakuwa sawa.
Sawa.
Au wamesema walikuwa wafike saa ngapi?
Asante yake. I think hata wako karibu sasa kufika. Wanaweza kuwa wako karibu kufika.
Director, itabidi upause kidogo and then wakishafika tutawaonyesha venye itakuwa. Mnaenda?
Tumesimama sana. Acha tukae chini.
Hebu hata tukae chini yake.
Tunaweza hata anguka.
Okay, ngoja tutulie hapo.
Mi hata nimechoka.
Okay.
Look at us now. Geuka.
Eh? Hata ndiye huyu.
Nani?
Ule wa niece.
Ndio huyu?
Yeah.
Ala.
Imagine yeye.
Kiona vile ako na stress.
We.
Aki unamfanyia hivyo na ako na stress.
Niondoe ni nini mikono?
Shida ni gani? Si msikie na waeleze kwanza shida ni gani?
Una iko wapi hiyo maiti wewe? Ni nini story gani unakuja kunipea?
Yaani huwezi hata kunisalimia.
Nini? Salamu za nini?
Shida ni gani?
Salamu ni chakula.
Ako wapi?
Mnajifanya na mimi
Salamu ni
Iko
aje?
chakula.
wapi?
Tafadhali.
We ni nini?
Huyu
Shida yenyu ni nini?
We
ametravel.
Ebu wewe kwanza, hebu kwanza tuachane na
umeshikana na baba yako, hata unakaa mama yako wewe.
Acha niwaambie, asikia niwaambie,
sisi kwanza. Nini?
Hatutaki uganga yako saa hii.
ametravel. Give her time.
So
Awaambie.
Ako wapi, iko wapi hiyo maiti?
Mnafaa mnielewe. Mimi nimetoka na mama yenu mbali.
Hakuna mambo ya kuelewa saa hii my dear.
Unaona, nimetoka hadi hosi, mnafaa mnielewe, alafu shida
No, no, no. Iko wapi hiyo maiti?
tukuelewe nini?
No, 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 no.
Tuonyeshe kwenye iko wapi?
Usituonyeshe. Unatuwestia muda.
Hebu kaa kando kwanza wewe.
Okay, wacha niulize.
Eh? No, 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 no.
Kaa kando, kaa kando, kaa kando.
Madam, mambo.
We. We ni nini mbaya na wewe?
Mambo. Hebu tuachie hizi
Uko
Ako wapi?
kwanza.
jamba ama?
Hapo huko juu.
Si mpe time. Si umesikia ndio anasema ako huko.
Huyu anapewa time za nini?
Jamani.
Unajua huyu ni nani?
Mna behave na mimi ni kama mimi ndio
Huyu ni mtoto
No, no, no,
nilimuua.
wa brother yetu huyu tunamjua.
no, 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 no.
Ni nini
Tunamjua.
No, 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 no.
imechange na mlikuwa hapa wapole shwali?
Hapana, hapana, hapana.
Tunamjua, tunawajua.
Huyu tunamjua. Anakaa mama yake huyu.
Mmenifanyia vibaya.
Huyu anakaa mama yake.
Hadi tukiwa huko tunawapigia
Unajua baba yako venye ametufanyia.
Wewe baba yako
simu.
Unajua venye baba yako
ametuhangaisha sana huko.
Si
Kama
ametuhangaisha.
yeye.
mmekosana na babangu,
We, iko wapi hiyo kimama? Ni nini?
Mama yako
No, no, no,
shida yenu ni nini?
ndio unaita
Like father
no, no.
kimama tena ama
like daughter.
Hapana, hapana.
umesahau? Umesahau?
Hiyo hatuongelelei.
Shida yenu ni nini?
Hata unafaa ukae
Hatukuelewi, hata
Shida yenu ni
kando
tukuelewi.
nini?
kwanza.
Kaa kando kwanza.
Wacha kwanza tudili na huyu.
Achana na huyu.
Shida yenu ni
Iko wapi hiyo
Hiki, achana na hiki.
nini?
maiti?
Kwani nimewafanyia nini?
We.
Amewaambia ako huko.
Na ndio nimekuja saa hii.
Wewe.
Tulia, amesema ako huko. Wacha awapeleke kwenye yako.
Si ako huko ndani. Nini mbaya na nyinyi? Hata muwezi nisalimia.
Salamu za nini?
Tunawapigia simu mtutumie
Salamu ni chakula.
Wacha nikuulize swali. Mbona unaita mama yako kimama?
Surely.
Achana na hiyo kimama.
Eh?
Mimi hata nashindwa na hao watu.
Kwani si mumeniita hapa because
Tunawapigia simu.
Hakuna simu
niwasaidie?
Hakuna wewe
umepiga, umetupigia simu gani?
Acha nikuulize swali.
unatuharibia mood.
Si mmetuita hapa mkiniambia mnataka nisaidie nione shida yenye mama yenu amekufa.
We, ni wewe utakuwa na utachukua birth nini death certificate?
Nitachukua.
Sawa.
Na
Ya nini?
We,
nyumba zile nyumba ziko
Mbona
ile
Karen.
mnang'ang'ania juu ya hiyo?
ploti, si ndio?
Umejua hata
Nitachukua.
Wewe sitaki kusikia mdomo yako inanuka, usiongee
before shosho akufe. Ona.
Let me ask you a question.
saa hii.
Before
Mbona mnagawana vitu ati huyu atakuchukua nyumba?
surely.
Hata sisi tunafaa tukue na portions zetu.
Hiyo ni haki yetu. Hiyo ni haki yetu.
Huyu kuna venye wameongea hadi na baba yake.
Ona.
Fanyeni hivi, fanyeni hivi. Mnangoja mazishi ishe ndio mjue kama vile. Yawa.
Imagine hata tukiwa OC. Shosho amekuwa akiniuliza, unadhani vitu zangu zenye nimeacha ushago ziko safe? Ona, amekuwa akiniambia
Vitu babako alichukua zote.
Ziko safe na unajua kenye babako
sunyamaze,
Zote unajua kwenye
amefanya.
sunyamaze, sunyamaze ni si unyamaze nikwambie venye shosho
zilienda. Vitu unajua kwenye zilienda. Wewe unajua, babako
Acha kuargue na
amesema before akufe.
anajua.
Okay.
Shida ni nini?
yeye, wachana na yeye.
Shosho amekuwa akiuliza hizo mali zake kama ziko safe, kila kitu
Sawa.
Wewe
ziko safe.
Na wewe
achana na hiyo kimama, wewe
Na nyinyi
unajua kenye
achana na hiyo kimama kwanza.
mbona unadharau mamako
mmefanya.
Wewe sijui.
hivyo? Shida yako ni nini?
Hebu tuanze kugawana
Hujui shida
Sijui.
vitu zetu.
yako na ni mamako.
We ile ploti.
Tusinyang'anywe vitu zetu kama tumenyamaza.
Vitu
Mimi nachukua ile nyumba iko Karen, nachukua gari.
Na hiyo hali ya.
Si madhe alikuwa na mbili, nachukua moja.
Amesema msigawane hizo vitu zake.
Mimi nikae na Firda.
Tagawana. Ni zako.
Ameandika kwa wili yake,
Tutagawana.
Ni zako.
amesema msigawane.
Ni zako.
Na labda hata huyu
Na si ameandikia kila
Ni
ameficha pesa za
mtu.
zako.
madhe huku, si ndio?
Si zangu, si zangu.
Alafu ni nini unatuambia?
Uko na mfuko kwanza?
jamani, wacha kumfanyia
Uko na
Ni nini
hivyo.
mfuko?
Wacha By the way, kama mnataka niwasaidie, let
unatuambia?
Wewe na shida yako ni
me tell you.
Mi
nini na mimi?
You guys,
sijui shida yangu ni gani.
Wewe hata kwanza
Na usiai
Hata
tulikwambia ukae kando,
niita auntie.
you called me.
please.
Hapana,
Usiai niita auntie.
unataka
sikia.
Tulikuita.
nikuite?
Mliniita hapa na siwezi angalia mkifanyia mwingine mabaya.
Wewe niita jina yangu.
Amelinda mama yenu hospitali.
Hakuna kulida, huyu anajua ni nini, madhe alifanya nini?
Amefanya nini?
Walikuwa na mpango na baba yake.
Na si
Mlimuua ama uliambia daktari amdunge shindano?
Vitu zetu zote walichukua.
nimewaambia hivi, tutajua shida ilikuwa gani.
Gari zetu waliuza.
Mbona mnampelekea hivyo?
Kama ulijua naenda kumuua, mbona hukuenda na yeye osi?
Ni huyu.
Mbona hukuenda na yeye osi?
Ni kihelehele yako, ni kihelehele yako.
Mbona ulibaki hapa?
Mlipangana na baba yako ndio
Mlipangana.
Mi anti
Wewe ulikuwa umeenda
muende.
utaniongelesha vibaya.
kujikalisha huko ili utupe ripoti baya.
Imagine utaniongelesha vibaya.
Ndio.
Utupe maripoti.
Ripoti mbaya.
Yes.
Tulieni, tutajua kila kitu venye kinaenda. Si mnajua vile tunafanya.
Kila kitu tumepanga, kila kitu tumepanga.
No, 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 no.
Unaona kule
Mmepanga vile
Ni nini kinaendelea hapa?
tumepanga. We, ghost, ghost, ghost.
Mnaendeleza gani hapa?
Ghost, is it real?
ni nini?
Ni nini?
Shida ni gani?
Ghost, huyu ni madhe.
Ukaja hapa, rudi hapa.
Ni madhe.
Niki mura kuja rudi hapa.
Alikuwa live. We.
Mlikuwa
No, hii ni
Waambie
nimesikia kila kitu
ghost. Ni
waende, waambie
senye
mam.
waende.
mnaongea.
Ni mam. Unamjua?
Senye mnaongea yote nimesikia.
Eh?
Hebu mwambie.
Rudi hapa.
Umesikia wapi?
Si ni simu.
Ulikuwa kwa call?
Mlifikiri mimi ni maiti?
Kwani mambo imehappen nini?
Mlifikiri mimi ni maiti? Mimi si maiti. Nimejua hawa ni wauaji.
Nini imehappen? Nini imehappen?
Hawa ni mtume wacheze ndio nione kama
Mumejua aje kama umejua aje walikuwa wanakupima shosho?
si walikuwa wameambiwa ni maiti wanakujia yangu.
Acha niweke. Aha. Acha nikuwekee.
Mjukuu wangu nimeishi naye kuhangaika na yeye. Nikaenda matibabu India. Tumeteseka huko, hawa wakikula mali yangu hawa.
Na wamesema huyu ndiye alikupeleka. Ulikuwa unaishi wapi? Nimesikia wanasema wewe ni tajiri, mara mwingine anachukua nyumba.
Pesa yangu wamechukua yote. Lakini nilikuwa nataka nione.
Hawa ni watoto wako?
Hawa ni watoto wangu.
Umezaa na tumbo yako?
Wa tumbo hii yangu. Na huyu ni mjukuu wangu.
So umekuja ukiwa unapiga simu.
Hii simu niliipiga nikasikia ile maneno yote wanaongea ati mpaka wameuza mali yangu yote.
Sasa mama.
Umekufa.
Hakuna kitu watapata ingine hiyo yenye wameuza, na hakuna pahali
Shosho,
Shosho nyamaza.
itawafikisha.
nyamaza, haki, pole.
Nimemaliza na wao maisha yao yote, sitataka kuwaona na macho yangu mimi.
Tafadhali.
Shosho, bado wewe ni mgonjwa, pole.
Usijali mtoto wangu, usijali, nitabaki na wewe. Hata baba yako akiwa mlevi nitakaa na yeye, ni mzuri kuliko
Pole.
Tafadhali tulia.
wale wanahangaika, wanaharibu mali yangu.
Wacha nikwambie.
Wacha nikwambie.
Shosho, shosho nyamaza, utakuwa mgonjwa
Nimetafuta na shida,
Shosho,
tena
nimetafuta na
sikia
aki.
shida.
nikwambie.
Pole.
Shosho, wacha nikwambie. Kama wameiba mali yako tutarudisha. Mimi kazi, unajua waliniita wakiniambia umekufa na wajui kifo yako imekuwa aje, sawa? Mimi nikasema wacha tukuje, niko na daktari mwenye anaweza kusaidia, unaelewa?
Naelewa.
Kwa sababu amesema wamesema nilikuwa nikuje nichunguze kifo yako ni gani. Wamesema oh, huyu ndiye amekuroga, umedungwa shindano.
Mtoto kama huyo ataroga mimi na nini?
Sasa mimi kama wasichana wako wamechukua mali yako, hiyo watarudisha.
Yote ile ni maploti wameuza. Ile kitu hawawezi uza ni ile pesa iko benki.
Ona shosho yangu alikuwa na shuku au wasichana wawili wamekuwa wakitesa shosho tukiwa na yeye, unaona.
Nilikuwa nataka niwaone sana sana.
Sasa venye shosho alikuwa mgonjwa tukampeleka nje kutibiwa. Sasa shosho akaniambia tupange njama tuone venye watareact tukisema amekufa, unaona.
Sasa umeona,
Ndio maana niliweka simu, nilipiga simu asikie na mdomo juu ningeenda kumwambia angeamini,
Ukapiga. Ndio angeamini by the
singeamini watoto wangu wanaweza fanya hiyo yote, eh?
unaona. Sasa si hao ni watoto wake, amesikia venye wanasema. Sasa amekuwa satisfied
Lakini kuna Mungu
Let me tell you.
au
mbinguni.
No, let me tell you. Kama wamechukua vitu zako, watarudisha yote.
Pengine wametengeneza makaratasi ndio wauze hiyo ploti, sababu maploti niko na mingi hii Nairobi hii niko na mingi.
Hawatuwezi hata wakitengeneza aje. Unaona mimi naitwa Rizy, sawa? Na nikikuambia na nikikuhakikishia kwamba kama wamechukua mali yako, hata kama ni watoto wako na hujawapea, na kama hujawapea, ndio
Sitaki watoto tena, nitalea hii mjukuu,
pole pole
nakwambia,
nitalea hii mjukuu.
mama.
unaona nakwambia tutapatana kesho, nikwambie cha kufanya.
Sitaki wao wasichana tena karibu na mimi. Mali yangu wameharibu, wameharibu kila kitu.
Uko sure utamsaidia? Sa shosho
Nitamsaidia, ni mimi nakwambia.
Munisaidie sababu hawa watoto wameharibu mali mingi sana sana.
shosho wacha kuongea mingi, umejua bado we ni mgonjwa, hata bado na meza dawa. Kama amesema atakusaidia
Hata ni mgonjwa bado, hata wewe tutakusaidia na utaona.
Nina meza dawa. Asante, nitashukuru Mungu na
hajapona.
Trust.
mtabarikiwa.
Kesho nitakupigia simu, mtaniachia director, utanipea hiyo simu yako niweke namba hapo, ndio kesho tupatane na wao. Weka namba hapa, nitolee nini,
Hawa watoto ni wabaya, wamehangaisha maisha yangu.
weka namba.
Hawataki kuona baba ya huyu, hawataki huyu mjukuu. Na mali ni yangu wanaharibu, si ya mtu mwingine.
Acha ni flash.
Pesa yangu, lakini pesa hawawezi toa kwenye iko.
Shosho, wacha kuongea mingi, umejua bado we ni
Nimepata namba, kesho nitakupigia
Asante,
mgonjwa, bado na meza
simu, sawa?
asante,
dawa.
I will make sure kila kitu yako imerudi, wewe usijali.
asante.
Hata wamefanya vizuri kuniita.
Mubarikiwe, mubarikiwe, mubarikiwe,
Asante.
Amen.
sababu sikujua kama hawa
Aki, asante.
Nitawasaidia.
watoto wananichukia
Asante.
Director shika, nitakusaidia.
hiyo kiwango. Sikujua ni watu wa kuharibu chenye nimewawekea miaka mingi, nimewatafutia miaka
Shosho, imetosha
Tulia,
mingi.
aki.
tulia.
Nilikuwa nafikiri ni watoto wangu, ninatengenezea mali yao ya kesho.
Pole, pole, pole mama. Pole.
Usijali.
Wao ni kuharibu, kama wameharibu hizo siku chache.
Wacha kesho nakuletea daktari akusaidie. Usijali kila kitu.
Asante mtoto wangu, Mungu akubariki.
Kwa saa hii peleka shosho nyumbani, nimechukua namba yako nitakupigia.
Mungu awabariki, Mungu akubariki.
Sasa wao ndio walikuwa wanahitaji usaidizi wangu. Kwa saa hii nitawasaidia nyinyi, sawa?
Asante.
Asante Mungu.
Kesho nitawapigia simu, tupatane kwenye nitawasaidia.
Mungu ni mwaminifu. Hao watoto wamenitendea maovu.
Asante. Haya, mpeleke nyumbani. Wacha nichukue hii, mpeleke nyumbani.
Twende.
Asante Mungu.
Yeah. Fikeni salama shosho, tutaongea. Haya. So guys, manze mambo imekuwa funny, like mimi nimekuja kusaidia mtu, kukuja kuwasaidia na kuja napata wameanza mambo yao ingine. But don't worry, everything is going to be okay. Tutawashughulikia. Huyu shosho amelia mpaka nimefeel like kama mtu mwenye, yani kama mwanadamu nimefeel vibaya, but everything is going to be okay. Wacha nitawapigia kesho wanipee direction kwenye tunamsaidia na Daktari Ouma na kila kitu ikuwe sawa. Anyway, bye bye for now, tutapatana kwa mara nyingine.